Mambo vipi? Matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu Mopao Media. Na katika siku hii ya leo tutaangazia utofauti uliopo namna ya ukaribishwaji wa mgeni kati ya huko mijini na kijijini, na hii ikifuatiwa na simulizi nzuri ya kusisimua. Usiondoke, kaa nasi. Picha linaanza, umeenda semina huko Njombe na unafahamu fika una ndugu yako kule Njombe. Unamtaarifu ya kwamba unakuja kumtembelea, anakwambia karibu sana, anakuelekeza panda daladala za Ramadhani, shukia kwa Sanga. Unashuka stendi, unamkuta ndugu yako na mkewe na watoto wote wapo stendi, wamekuja kukupokea. Mnatembea kitambo na kufika kwake. Watoto waliobaki nyumbani wanakuja ulipokaa, wanakushika kichwani kukusalimia. Wakubwa kidogo wanakuja wanapiga magoti, shikamoo baba mkubwa, huku wanakuzunguka kukuulizia habari za ndugu zao, na wewe sasa unawasimulia. Irene yuko standard 2, na Jerry kwa sasa ni standard 7, lakini kaka yenu Jonathan kwa sasa ni form 2. Unaambiwa hapo ndani kumechangamka kweli kweli, kila mtu anatamani kusikia mengi kutoka kwako. Mama naye anahangaika na msichana kukuandalia chakula. Baada ya muda, mke wa mdogo wako anakuja na magoti kukupigia, anakwambia karibu chakula. Unaenda mezani. Mara tu baada ya kwenda mezani, anakuja na maji mikono akikunawisha, huku akisema tusamee shemeji, mboga zenyewe ndo hivyo hivyo. Wewe unakula unashiba na maji unakunywa, na baadaye kidogo unaaga. Nyumba nzima wanafunga safari ya kukusindikiza hadi kituoni. Watoto wanakuaga, ba mkubwa msalimie Jerry na Irene, ukija uje nao tena, kwaheri. Wewe unaondoka kwa heshima zote pale nyumbani. Siku si siku, nduguyo naye kapata kasafari cha huko Dar es Salaam, anakwambia nakuja kukutembelea. Wewe sasa unamwambia kwa sasa tumehamia nyumba mpya huko Mbezi, kwa hiyo panda mwendo kasi hadi Mbezi mwisho. Anafika anakupigia na unasema kuna bodaboda hapo, mpe niongee naye. Unaongea na bodaboda na kusema bodaboda, huyo jamaa mlete kwangu, geti linatazamana na kituo cha afya cha Mbezi, kwa juu lina waya za umeme. Mara punde si punde anafikishwa, anagonga kengele. Nyinyi mpo ndani na familia. Unaagiza house girl, wewe si unasikia kengele, ukafungua geti. House girl anaenda kufungua. Ndugu yako anaingia sebleni, anawakuta, anawasalimu na unaitikia marhaba. Mkeo anaangalia tamthilia, kakaa chini, hana hata habari. Mara baadaye sana anageuka, karibu shemeji, za siku. Nzuri. Amemaliza, anaendelea na tamthilia yake. Wanao nao wako bize, wanacheza game huko kwenye kompyuta, hata hawashtuki kama kuna mgeni hapo ndani kaingia. Unamwambia nyie msalimieni baba yenu mdogo. Mara baada ya kuwaambia, wanatupia hizo shikamoo bila hata kumwangalia usoni. Shikamoo mkubwa, shikamoo mkubwa. Mara tu mazungumzo kidogo, unashika simu unaanza kuchati. Mke wako naye anachati. Sitting room imejaa watu, lakini kila mtu kama hayuko vile. Mara house girl anawakaribisha chakula. Mama anapokea, shemeji, karibu chakula. Unamgukia mdogo wako, unamwambia I say wewe jitegemee. Hapa bwana kila mtu anakula kwa wakati wake. Mgeni kinyonge anainuka kwenda kupambana na meza peke yake. Maji ya kunawa hakuna. Kwa bahati nzuri dada wa kazi akakatiza, anaulizwa maji ya kunawa na kaka. Dada wa kazi anajibu, kanawe pale kwenye wash hand basin, maji yanatoka. Mgeni anaenda tena kinyonge kwenda kunawa, anakula peke yake. Anamaliza na kurudi hapo sitting room. Mara baada ya kurudi hapo sitting room, mnaongea ishu kidogo za kifamilia na wazazi huko kijijini. Muda unafika wa ndugu kuaga, unamwambia subiri kidogo. Unapiga simu kwa bodaboda. Bodaboda atakuja muda si mrefu.
Mara unatoa 10,000 na kusema, chukua hii 10,000 utalipa kwa huyo bodaboda. Boda inafika, ndugu yako anaaga. Unasimama, unamtoa hadi mlangoni. Wanafamilia wengine wanaingia sitting room bila kuinuka. Mama bado yupo bize na simu anachati. Watoto nao game limekolea, hawataki toa hata macho kwenye hiyo kompyuta. Ndugu yako anawaaga, hata hawamwangalii usoni, wanatupia kwa mbali, kwa heri ba mdogo, huku akiendelea na game hapo kwenye kompyuta. Ndugu anakamata mchuma na kuondoka. Ndiyo, pasina shaka hii imekuwa kama tamaduni kwa miongoni mwa watu wengi wanaoishi huko mijini. Kama ni wewe, ndugu au rafiki, yatupasa kubadilika. Kama kwanza unaungana nasi, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia kwa madini mengi zaidi usiache kutufuatilia katika blog na channel yetu Mopao Media.